Ya msikiti wakati mwili wa marehemu Dida Shaibu ukiendelea kuombewa, lakini pia tumekutana na Steve Nyerere, mmoja kati ya watu mashuhuri na anaonekana kwenye shida nyingi, kwa maana kuwashika mkono watu wengine na kusaidia. Habari yako?
Salama kabisa.
Na pole sana kwa msiba, Steve.
Pole ya kwako ya wote hii.
Asante. Labda upande wako, taarifa ulizozipokea ulikuwa wapi na zilifikaje fikaje?
Taarifa za msiba unapopata hakuna mtu anazipokea kwa kucheka. Wote tunazipokea kwa huzuni, kwa sababu kwanza kijana mwenzetu, mpambanaji mwenzetu, mfungua fursa mwenzetu ameondoka. Kwa hiyo sisi hapa tulipo hapa hatutaki kuamini, lakini kwa mapenzi ya Mungu tunashukuru kwa kila jambo.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuunganisha kuwa karibu na marehemu Dida?
Bahati mbaya kuna watu wamemuona akiwa mtangazaji. Sasa sisi wengine tumemuona toka akiwa Kaole. Akiwa Kaole kule pale Magomeni anacheza radi, harusi yake ya kwanza na Mchopsi, yani tunamjua Dida. Sasa moja ya changamoto zilizokuwepo ni kwamba kwenye maisha kila mmoja anatafuta njia yake. Sasa akatafuta njia yake akapenya, kama alivyosema Brother Miradi hapa kwamba Dida ameondoka, lakini ule utamu wake wa kazi, ile sauti yake ya kazini kwake itabaki milele. Lakini kikubwa zaidi kwa Dida, umeona ukubwa wake jinsi alivyokuwa anaishi na watu. Unajua hapa duniani bwana, kuwa na kauli nzuri tu na watu. Dida ameishi vizuri sana na watu. Umeona wasichana wadogo, watoto, watu wazima, wasanii wenzake wamejitokeza kwa wingi kuja kumwaga kipenzi chao. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, lakini nikawa nimeleta tu challenge moja. Nikasema hadi serikali imetambua ukubwa wa Dida. Leo kwenye peji ya Mheshimiwa Rais amemposti Dida kuwapa pole wanatasnia. Sasa nitegemea na kwenye peji ya Freeman Mbowe, kwenye peji ya Mzee Cheo, kwenye peji ya nini wange tuposti. Sasa wasio wanatuambia tu tukaandamane, tukafanya nini, kama hatujali tunatokaje? Maana rais kaonyesha kutujali. Tulitegemea na vyama pinzani navyo vingejali, labda akifanei ndio inaweza tukatujali. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwa hilo, lakini Dida ametangulia, mbele yake nyuma tupo, tunakuja. Hakuna mtu atakikimbia kifo, lakini ishi vizuri na watu, samee, usiishi na watu kwa nongwa, samee, endelea na maisha yako mbele, tengeneza watu wengine kwenye kazi yako. Dida alikuwa anawatengeneza watu kwenye kazi yake. Leo kaondoka, atakuja mwingine pale kwenye radio, hata kuwa kama Dida, lakini anasema bila Dida nisingefika hapa. Tumeona wasanii wengi walikuwa wanasema Dida, Dida, Dida. Unataka utengeneze hiyo kitu ili hata huko chini unapolala kwenye nyumba yako ya milele kuna watu wao wanakuongelea huku na wewe kule swawabu, Mungu anakufungulia njia tu za kwenda kumuona Mwenyezi Mungu.
Steve, umesema ulianza naye tangia Kaole kipindi kile cha maigizo, na inawezekana kwamba umeona makuzi yake jinsi ambavyo akigusa jamii kwa namna yake. Labda ni kitu gani ambacho sisi hatukijui unatamani utujuze tufahamu kupitia wewe, kwa sababu kwenye makuzi yake ya kujitafuta mpaka kwenda kutoboa kuwa mtangazaji mkubwa mashuhuri umemwona.
Kipaji chake ndo kimemfikisha hapa. Bila kipaji usingefika hapa, usingepata watu wengi hivi. Kwa hiyo sisi tunampongeza kwa kipaji chake, amekitumia vizuri. Weredi wake, fursa alizoziona, alipigana nazo akafika. Sababu kuna wengine wakiziona fursa wanaziangalia, wanaziacha. Yeye amepambana na fursa, amezingatia. Kuna kipindi fulani ilifika mpaka akaonyesha nyumba yake anayojenga. Hiyo fursa tunaitaka, sio uongo uongo tu. Oh, mister, una lolote, bajaji una, pikipiki una, maelewano mazuri na watu una, ili uwe umekamilika. Kauli, ongea na watu vizuri, ishi na watu vizuri, kimbilia watu kwenye shida, kuwa na kauli nzuri. Ndio maana usta, ndio maana mimi hapa nasema nimempongeza Dr. Samia kwa kutukimbilia leo, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunaona kwenye peji ya Rais Dida kawekwa. Hili jambo kubwa sana, jinsi ya kuishi na watu. Sasa wewe ishi ovyo ovyo, ukijiona wewe star, hata kwenye peji ya mwenyekiti wa mtaa hutakuwepo.
Sawa. Steve, umeanzisha siku moja muhimu sana ya kuwaenzi wale wote ambao wametangulia mbele za haki, Faraja Tasnia.
Faraja tasnia.
Dida umesema alikuwa anaishi na watu vizuri, na siku ya leo umeona umati wa watu ambao wametokeza kumpumzisha, ina maana alikuwa anaishi nao vizuri. Inakupa picha gani unavyoona kuna baadhi ya watu kama hivi wanaendelea tunawapoteza, lakini pia kwa wewe kwa tafsiri kuwa si wengine haswa na kuwaasa?
Kibaya zaidi tunapoteza watu wenye mchango mkubwa kwa taifa, lakini mambumbumbu bado tupo. Sasa hilo nayo ni tatizo, na tatizo lake ni moja tu, Leo Dida ukimzungumzia watu ambao wamefaidika kupitia Dida ni wengi sana. Na ndio maana tuko hapa. Na kiwanda cha tasnia, unajua tasnia sio uigizaji peke yake au wanamuziki peke yake, mpaka mwandishi wa habari ni tasnia. Kwa hiyo tunazidi kupungukiwa na watu mashuhuri wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu na tumrudie Mwenyezi Mungu asipunguze sana huku. Angalie na kwingine, maana huku tunate au sio bwana? Kwa hiyo mimi leo sina la kusema sana, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maamuzi aliyoamua kuyafanya, na tumuombe Dida. Safari yake ni ndefu, tutalia hapa lakini bila kumwombea kwa Allah hatufanyi kazi yoyote. Tumuombe Allah amsamehe dhambi zake, tumuombe Allah ampe neema huko aendapo. Amina.
Kwenye faraja ya tasnia kuna namna ambavyo mmeweza kuandaa kamati ambayo inaweza ikawa inaangalia familia za marehemu. Mfano sasa hivi Dida ana binti yake Samira, na inaonekana katika speech zake nyingi sana alikuwa anatamani mwanaye kipindi chote aweze kuishi vizuri. Tasnia imeanza kuweka mikakati ya kulinda familia za marehemu.
Tunajipanga ya mwakani, tunajipanga tuwape bima za afya, tunajipanga tuwashirikishe watu wazito kama kina Millard au tuwashirikishe, maana hilo si ya Nyerere, ile ni ya sisi wote. Leo mimi nitaondoka, Millard atakuwa pale Faraja ya Tasnia, huyu ataondoka. Kwa hiyo ile issue ya Faraja ya Tasnia sio ya Steve, ni ya sisi wote. Na bahati nzuri tunaweza tukaangalia mtoto wa Dida alikuwa anafanya kitu gani. Kama kuna fursa ya kuendelea kumsaidia tunamsaidia tu. Wanaotakiwa kuanza kumsaidia kuanzia ofisini kwa Dida wake, kumfungulia njia yule mtoto. Alafu baadaye na sisi ndugu na marafiki wa Dida tutamfungulia njia binti yule. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kama anasoma basi aendelee na masomo, asikate tamaa. Umeshanielewa? Ili kumpa heshima mama yake lazima afanye kitu kizuri ambacho kitamfanya hata mama yake huko alipolala aseme asante mwanangu.
Msiba umekuja kipindi ambacho kuna shows nyingi, na ukiangalia Instagram wasanii baadhi wamekuwa wameendelea na ratiba zao, lakini bado wananchi wameonekana wakiwa hawataki kuendelea na ratiba zilizopo na kusema kwamba kuna msiba, hatuwezi kuendelea na festival, hatuwezi kuendelea na mambo mengine. Yapi unaweza kuambia mashabiki ambao wanafuatilia watu kupitia mitandao ya kijamii?
Dadangu, Dida ameshakufa. Na maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Hawa tuliokuwepo ni wengi mno. Tunawawakilisha wale wengine wanaotafuta huko. Tukiahirisha festival ndo tunafanyaje sasa? Wale kule nimewaona kuna wasanii wengine wamefanya mpaka dua, ni jambo la heri dada. Tusiingize vitu vya hovyo hovyo vikatugawanya. Lazima tutengeneze kitu ambacho kitatujenga. Wenzetu wapo kazini, wapo Sumbawanga. Hata tungewaambia mko Sumbawanga waini kuja, kwa sheria za Kiislamu wasingewahi. Huu sio msiba wa Kikristo, siku 4 siku ya 5. Sijui umenielewa? Kwa sheria za Kiislamu yasinge. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru wamefanya dua kule, ni jambo la heri. Umeshanielewa? Lakini pili, wapo na sisi, ingawa sisi tunawawakilisha. Sio lazima wote tuzike. Kuna muda hata wewe ukifa babako anaweza akawa mbali akamwambia mke wake zika. Kwa hiyo sio lazima wote tuzike. Asante bwana.
Sasa Millard Ayo miongoni mwa watangazaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.